Hii ni ziara yangu ya kawaida ambayo nimekuwa nikizunguka kwenye hospitali zote za mikoa kwenye nchi yetu, lakini bahati mbaya au nzuri imegongana vile vile na wakati najipanga kuja hapa imegongana na swala zima ambalo linazungumziwa kwenye mitandao kuhusu wale wagonjwa waliopata shida hapa, na nikafikiri vile vile ni wakati muhimu wa sisi kuja na kuona kinachoendelea. Na tayari Waziri wa Afya Mheshimiwa Dorothy Gwajima alitoa maelekezo ambayo kuna wataalamu ambao wako tayari hapa kwa ajili ya kuendelea na uchunguzi wa nini kilitokea. Lakini tumepata baadhi ya ripoti, lakini sasa hatuziwezi kuzitoa, tuache kwanza wataalamu wapitishe kwenye mchakato. Lakini kikubwa ambacho tumekuja kukiangalia, mimi nilisema ni focus kwenye moja kwa sababu ya mtafaruku huo, na ni kwa sababu uendeshaji wa hospitali moja unatumia muda mwingi fikra, lakini ya pili ni mfumo. Nikafikiri wakati kuna hii taharuki ni vizuri nikapita nikaongea na watendaji, watumishi, kuwatia moyo, lakini kuwaambia waendelee kufanya kazi, wa relax ili waweze kuhudumia vizuri watu bila kuwa na wasiwasi wowote, kwa sababu kimsingi hakutakuwepo na mtu anayeonewa. Na uzuri wakati mwingine ukitumia science kufuatilia mambo mara nyingi haidanganyi. Very strongly tunawaonya mabaraza ya kitaaluma, ni wakati mwafaka wa kufanya kazi yao. Yanapotokea mambo yanayohusu taaluma, alafu wanasubiri mpaka waziri au naibu waziri aje ashughulikie wakati wao wapo, wasifikiri kwamba tutaishia kwa huyo aliyefanya makosa hayo ya kitaaluma. Tutakukamata wewe ambaye ni baraza la kitaaluma ambaye hujafanya kazi yako. Kwa hiyo kwa muda mrefu imezoeleka kwamba panatokea matatizo, yakitokea matatizo tunamlenga peke yake yule aliyesababisha tatizo. Lakini nataka kukuambia kwa mwelekeo sisi tunalokoelekea na maelekezo ya waziri wetu na ni maelekezo ya rais wetu ni kwamba wewe ambao ulitakiwa umsimamie huo mtu na hujamsimamia unawajibika. Maana yake ni kwamba sio tu tutaenda kusema ni daktari fulani aliyefanya kosa, ni nesi fulani aliyefanya kosa. Tunakuja tunasema ni nesi huyu amefanya kosa, lakini ni nani alitakiwa amsimamie? Ni mchaji wake wa wodi yanawajibika. Ni nani aliyekuwa anatakiwa amsimamie? Ni nesi wake mkuu wa hospitali anawajibika. Ni nani alitakiwa amsimamie? Tunakuja kwa mchaji wa hospitali. Lakini baraza lao la manesi, baraza lao la madaktari, mlikuwa mnafanya nini? Manake hatuhitaji mambo yaibuke discipline. Wao wasingojee mambo yatokee ndio waende wakafanye mambo.
Kwamba hamhudumiwi vizuri, mnaonewa, mnateswa, hizi zipoje?
Hamna, hamna kabisa, niseme uongo. Wako vizuri sana.
Yaani muda wote anakupitia na kujulia hali, vipi unaendeleaje sasa hivi? Ah, najisikia hivi, najisikia hivi, najisikia hivi, anakuhudumia. Sio kwamba kusema anadanganya, hapana. Anadanganywa na nini?
Sio kwamba ameangalia akaona manesi mnawaogopa, baadaye tukitoka tutabaki wenyewe.
Hapana, hapana.
Eti manesi hamjawatishia?
Hapana.
Kweli?
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.